Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, tuko na issue ambayo of course inazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na tunazidi kuona bwana inazidi kukua kila siku, na hii ni kutokana kwamba inahusu maselebriti wakubwa sana duniani ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri katika engo tofauti tofauti haswa za kimuziki. Na hii bwana ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana ndani ya hili wiki, na of course imekuwa ni issue ambayo bado inaendelea kuzungumziwa kwa ukubwa zaidi, ikimhusisha rapper ambaye of course ni kutokea Marekani na ameweza kutrendi sana au kuchukua nafasi kubwa kuweza kuzungumziwa sana duniani kote, nikimzungumzia Sean Diddy Combs au Puff Daddy au P Diddy ambaye of course ameweza kuzungumziwa kwa ukubwa sana kutokana na vitendo ambavyo vimeweza kumfika kwa hivi sasa, na hii ni kutokana na mashtaka yake ambayo anadaiwa kwa hivi sasa, kwa sababu tayari yupo kizimbani, ameweza kukamatwa na kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi la Marekani la New York, ambako hapo bwana yupo kwenye gereza ambalo linaitwa Metropolitan, moja kati ya gereza ambalo ni la hatari kweli kweli, ambalo hili pia hata R. Kelly aliweza kufungiwa hapo, na wote bwana inaonekana kesi zao zimekuwa ni the same, lakini kwa P Diddy bwana anashutumiwa na kesi nyingi sana ambazo zinamwandama mpaka hivi sasa, na hiyo yote ni kutokana na vitu au vitendo ambavyo amekuwa akivifanya vya kuweza kujihusisha na ulanguzi wa kingono, lakini pia kwenda kujihusisha pia na ngono pia, na of course amekuwa akihusishwa na vitu mbalimbali ambavyo vimeendelea kumwataki katika hizo kesi kama vile kujihusisha na masuala ya madawa ya kulevya, umiliki wa silaha na magenge mbalimbali. Lakini pia moja kati ya mjengo wake pia ambao uko Miami uliweza kukamatwa na chupa 1000 za vilainishi ambavyo vimeweza kutumika katika kusupport biashara za kingono, mafuta haya yakiwa yanaitwa baby oil. So hivyo ni vyote vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa kuweza kumwangazia P Diddy. Sasa jambo ambalo liliweza kuzungumziwa sana na kuweza kuangaliwa zaidi ni wale watu ambao wamekuwa wakionekana wakiweza kuzunguka pamoja na Diddy au kuweza kualikwa kwenye mijengo yake, haswa nyumbani kwake kwa Diddy na kuweza kufika, kwa sababu huko ndiko ambako ni sehemu ambazo zimekuwa zikifanyika sana hizo shughuli ambazo yeye amekuwa akizifanya, na kwa asilimia kubwa sana zimekuwa zikitawala madawa ya kulevya na lakini pia zikitawala vitendo vichafu kama hivyo. So moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz aliweza kuhusishwa baada ya yeye kuweza kukiri kabisa kwamba alishafika nyumbani kwa Diddy kwenye moja kati ya interview ambayo iliweza kufanyika before ya haya matukio kuweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kudai kwamba aliweza kufika nyumbani kwa P Diddy, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvifanya pale na ambavyo hivi bwana havikufaa kuweza kuviweka au kuvionyesha katika mitandao ya kijamii kwa sababu viko na future ya mbele. So hizo ni kauli ambazo of course ziliweza ku raise mjadala mkubwa sana, na of course imekuwa ni utani mkubwa ambao watu wengi wamekuwa wakimtania superstar huyu Diamond Platnumz, lakini pia na masuperstar wengine ambao wamehusishwa katika triki hii, akiwepo Burna Boy, akiwepo Justin Bieber, lakini pia Meek Mill ambao ni wasanii wakubwa sana duniani wakiweza kuhusishwa na vitendo hivi vya P Diddy. So imekuwa ni wakati mgumu sana kwao, haswa wale ambao walikuwa wanaonekana kwa karibu naye na of course na haswa ambao wao walikuwa wanaonekana pia wako kwenye party ambazo walikuwa wanaziandaa P Diddy, kwa sababu ni moja kati ya party maarufu zaidi duniani zikiwa zinapewa attention kubwa sana na watu wakizikubali kwamba ni party za kiutofauti kwelikweli, kwa sababu ya ule ubunifu ambao alikuwa anaufanya P Diddy. Na of course ni party ambazo zilikuwa zinaenda kwa jina la Freak Off, ambazo hizi ni party ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye moja kati ya mjengo wa Diddy ambao of course uko na uwezo wa kuchukua watu takriban 1000, na humu ndani basi ukiingia basi kuna kila anasa ambayo inakuwa inafanyika, na haswa kulikuwa kuna matumizi pia madawa ya kulevya ili kuweza kuwafanya pia waweze kujikuta kwamba wanaweza wanaenda wasiweze kukataa yani zile reaction ambazo wanakuwa wanakutana nazo huko ndani. So kuna video nyingi ambazo P Diddy yuko nazo ambazo hizi mara nyingi zimeanza kuonekana baadhi ya shorts ambazo zimevuja na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day ameweza kuahidi pia anaweza akazililizi na kuweza kuzimwaga kabisa pindi ambapo angeweza kunyimwa dhamana, kwa sababu tayari waliweza kuweka dola za Kimarekani milioni 50 kutaka kumtoa Diddy, lakini imeshindikana na bado inazidi kuonekana kuna ugumu mkubwa ambao upo hapa katikati kutaka kumwachia P Diddy, kutokana na watu wengi wameendelea kushinikiza kwamba apigwe nyundo nyingi sana ili kuweza kukomesha labda kuweza kutokomeza hii.
Hii hali ambayo inaendelea kwa sababu yuko na miaka 54, so obvious kama akipigwa nyundo hapo ni kama vile anaishia huko huko jela kwa namna moja ama nyingine. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So wakati wengi wanaendelea kusubiria kuona kwamba ni vitu gani ambavyo vinazidi kuendelea hasa kwenye hii kesi ambayo inamshutumu Sean Diddy Combs, lakini pia na wale wote ambao walishawahi kuwa karibu naye wakionekana kwamba bado wako kwenye matani mazito sana na wakiweza kutaniwa kweli kweli. Moja kati ya muuza madawa ambaye of course ameweza kukataa kuweza kutaja jina lake, ambaye huyu bwana ameweza kufunguka kwamba alikwenda kufanya biashara na P Diddy kwa sababu ya hizi show zake za Freak Off ambazo zinafanyika nyumbani kwake, akiwa anaenda kupeleka mzigo wa madawa. Ni kitu ambacho aliweza kufika pale na kukiona kimeweza kumshtusha sana, kwa sababu baada ya kumaliza business yake bwana alipelekwa katika sehemu yake moja aende kupumzika, aweze kutulia ndani ya mjumba wa Diddy, lakini katika pita pita zake anapopita amekutana na masuperstar wengi ambao wana hadhi ya juu, na yeye alikuwa anawaona ni watu wa hali ya juu sana, ambao of course kuanzia hapo ameweza kuwadharau kwa sababu ya namna ambavyo ameweza kuwachukulia na kuweza kukiri kwamba vitendo ambavyo alikuwa anavifanya vimekuwa ni vitendo ambavyo ni vya aibu sana na ni vitendo ambavyo ni vibaya kweli kweli. So na pia wale watu ambao wameshirikishwa kwenye kesi kama hii ya Diddy kwa kuweza kuonekana kwamba alikuwa karibu naye bado hawasemi chochote. So ni wakati ambao maswali ni mengi pia kwa hawa fans ambao wakae upande gani au wasimame sehemu gani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu New Trending for better info.